Yo, karibu sana 255, yeye ni Chaz Mastori msanuaji mnyama TZ, au sio? Karibu sana katika story ambazo zime make headline Bongo na kuingia katika nchi za wenzetu za jirani, yani Afrika Mashariki, au sio? Ni story ambazo nazozikuletea mimi ni kubwa kuliko zile ambazo unazozisikia. Bwana, mezani hapa na story ya Millard Ayo ambapo amempa shavu Frida Amani kwenye show yake ambayo alifanya Dizim ambayo ni live band, ambapo Millard Ayo ameweza kumbless mwanaye mshikaji ambaye anafanya naye kazi kwenye media ya Millard Ayo na mtangazaji mwenzake pia. Lakini Millard Ayo bwana ameweza kustaajabu kitu ambacho amekifanya Frida kupiga show ya live band ndani ya dakika 90. Oya, ni noma sana, au sio? So ameshangaa, lakini amempa brace nyingi sana za kutosha. Lakini pia Millard Ayo bwana ameweza kutoa neno katika show ya Diamond aliyofanya Morocco, show ambayo alienda kuitumbuiza kwenye siku ya utoaji wa tuzo za CAF ambazo zilifanyika huko nchini Morocco. Ameweza kutoa shavu na ameweza kumpa sifa Diamond kwamba ni mtu mkubwa na ameonyesha ukubwa wake katika music na ameweza kuwa ni tobo la watu wengi sana kuweza kupenya kwenda mbele kutafuta mafanikio. Lakini pia Millard Ayo bwana ameweza kutoa neno katika mziki wa Singeli kwamba miaka kadhaa mziki wa Singeli utakuja kuwa mziki mkubwa sana, na sasa hivi ma DJ wanapiga mziki wa Singeli huko mbele ukiwa unapokelewa vizuri kinoma noma. Bwana huyo alikuwa ni Millard Ayo kwenye kodi za msanuaji 255 kupitia Chaz Mastori. Lakini pia tuna story ambayo ya mshikaji mmoja ambaye anaitwa Golden Boy. Huyu ni mwanamuziki wa kutokea Arusha, lakini mshikaji ambaye anaishi Uswizi, anafanya rap. Na huyu jamaa bwana katika kupiga naye story ambayo ameweza kuiongea sana ni story ambayo inamhusu Harmonize kwamba mshikaji anashuka kinoma noma, anaweka nguvu sana kwa mademu wenye makalio makubwa, you know that, yeah, mshikaji ambaye anakuwa anazingua kinoma noma. Lakini ameweza kugusia kipaji ambacho anakifanya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ni washikaji ambao anaamini kwamba yeye wamemtoa kwa kiasi fulani kwenye muziki wake kwenda mbele zaidi. Huyu ni Golden Boy, yeah. Bana msanuaji Charles na hii ni Chaz Mastori kupitia kodi za 255 za msanuaji, au sio? Ungana nami katika session zinazofuata. Cha msingi ni wewe tu kuweza kusubscribe. Yeah. Kuweza kusubscribe, kucomment, kushare ili tuweze kufika mbali zaidi, au sio? Yep. Kama unaamini kwamba hichi ambacho nimekupa kina bank noma noma, hebu shusha comment hapo hapo chini afu niambie bwana Millard Ayo kuweza kusupport muziki wa kibongo, je, amefanya sahihi kama mtu ambaye ana appreciate muziki wetu? Je, Golden Boy alichokisema kuhusiana na Harmonize kuweza kupenda mademu wenye makalio makubwa, you know that, yeah, hivyo muziki unashuka nini, huo ni ushamba nini, unaamini kwamba ni sahihi? Bwana, kama ni sahihi sio sahihi, weka comment yako hapo chini, au sio? Yeah, what's up?